Kila mmoja amemshukuru sana Mheshimiwa Rais na amempongeza sana Mheshimiwa Rais kwa yale mema na mazuri ambayo ametufanyia katika wilaya yetu. Sisi watumishi wa umma ndio injini katika wilaya na katika halmashauri. Kama ilivyo gari, gari kama haina injini haiwezi kwenda popote. Ikiwa tuna bodi afu injini haipo, hilo inakuwa ni kopo tu kama kopo lingine. Na ndivyo ilivyo kwenye halmashauri zetu na kwenye wilaya yetu na kwenye nchi yetu. Kama watumishi hakuna, basi hiyo hatuwezi kusema ni halmashauri. Halmashauri inajumuisha watumishi wa kada zote pamoja na waheshimiwa madiwani. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, napenda kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mafia. Tangu jana tulikuwa naye katika michezo fainali ya Kipanga Cup ambaye ameweza jana kuhitimisha, kahitimisha kwa kishindo kikubwa sana. Asiyekuwepo jana amekosa utamu. Palikuwa na burudani pale, palikuwa na mtanange wa hali ya juu, na washindi pale wamepata zawadi nzuri sana. Ameitendea haki ile ligi Mheshimiwa mbunge. Lakini pindi aliposikia kwamba watumishi nao wana jambo lao siku ya leo, akaona akeshe na wale vijana jana pale, na mimi na OCD tukatoa ulinzi pale na wamekesha salama mpaka asubuhi, na leo bado tuko naye hapa na wale vijana tulikuwa nao hapa. Makofi kwake. Lakini vile vile napenda nimshukuru sana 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 katibu tawala wa wilaya. Yaani amekuwa akisikia nimemwagiza chochote, yeye anakwenda kukifanya kwa ukubwa wake. Mimi sikujua leo kama mtakuwa na sare hizo. Ndio maana halisi ya Mafia hatupoi wala hatuboi. Ndio maana halisi ya kuchachuka. Yaani hapa mmechachuka. Yaani mimi napenda mambo kama haya. Yaani hivyo. Nilipotoa agizo pale la watumishi, yale mema yote ambayo katufanyia Mheshimiwa Rais, basi tuandae siku ya kumpongeza. Basi pale pale aliandaa vikao vyake, akaita kamati, na mpaka leo hii tumeweza kufanya haya kupitia kwake yeye. Mpongezeni sana sana sana. Na amekuwa msikivu sana na amekuwa mchapakazi sana. Hongera sana Dasi. Lakini nipende pia kumshukuru sana, kumpongeza mkurugenzi wetu wa halmashauri Musa Kitungi, kaka yangu. Mkurugenzi amekuwa mtu rahimu sana. Yaani rahimu sana. Sasa watumishi sisi huwa tunachukuaga mtu akiwa rahimu tuna take advantage. Ana busara, mpole sana, Hana makeke kaka ya watu, Hata pale Tabu anasema yuko vizuri. Mimi nikupongeze sana na uendelee na moyo huo huo ili watumishi hawa waendelee kuchota busara zako. Lakini vile vile nimpongeze sana mwenyekiti wa halmashauri wetu wa wilaya ya Mafia. Mwenyekiti huyu kaweza kuiongoza baraza la madiwani kwa muda wa miaka 5 hii. Na chini ya mwenyekiti wake Mafia imefanya vitu vingi sana. Mimi nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa kazi ambazo mnazifanya waheshimiwa madiwani ndani ya wilaya yetu hii na halmashauri yetu hiyo. Kwa sababu wewe umekuwa kiungo baina ya watumishi na sisi, lakini umekuwa kiungo baina hata ya mkurugenzi na watumishi. Sehemu nyingine mwenyekiti na mkurugenzi hawakai kiti kimoja wakamalizana salama. Mimi nawashukuruni sana, lakini kubwa nimshukuru sana baba yangu Mheshimiwa au ndugu Albadawi. Hapa Das kataja jina lake lile la kwenye cheti cha kuzaliwa, Muhammad Hassan Faki almaarufu Albadawi, na mara nyingi majina maarufu ndio yanayo. Baba yangu ana busara sana.
Mimi nimekaa na wanasiasa, wanasiasa, hongera sana baba. Na kila ninapokutana naye huwa ananichotea chotea vitu. Lakini pia kubwa zaidi kwa wale ambao walikuwa hawaelewi, yeye ameongea hapa, lakini alikuwa mtumishi kama ni afande huyu, ni askari magereza, uongo kabisa. Kwa hiyo na yeye alikuwa huko, alikuwa mtumishi, tena alikuwa kwenye vyombo vya nini, vya ulinzi. Kwa hiyo anatujua vizuri, anajua vyombo vya ulinzi kufanya kazi, anajua serikali ya kufanya kazi na chama anajua. Kwa hiyo ana advantage kubwa sana. Tumtumie, tuchote busara kwake. Lakini vile vile ninaye mzee wa takwimu kulia kwangu hapo. Huyu ni kama kameza sijui nini. Ana memory ya hatari. Katibu wa chama huyu ni balaa, ni mashine. Leo mpe, yani wewe mpe tu kidole, atalamba mkono mzima. Yeye mwenyewe atajua kwamba hapa ukishampa tu unashangaa zile takwimu ulizompa. Yeye anaenda extra, atakwambia hiki, atakwambia hiki, atakwambia hivi, na ukitazama ni kweli. Mpaka unasema huyu mzee anasoma saa ngapi? Alafu ukimwona kama anasinzia hivi, lakini kumbe atafakari. Katibu wewe. Mimi niwashukuruni sana. Yote kwa yote, timu nzima hii ndio imefanya Mafia leo tukawa hivi tulivyo. Na Mungu atujalie tuendelee tuwe salama inshallah. Ndugu zangu, leo ni siku ambayo kama wilaya tumeitenga kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na hasa watumishi wa umma, na mimi nikiwemo, kwa sababu mimi pia ni mtumishi. Wote hapa tulipo ni watumishi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana. Katibu tawala wa wilaya hapa amesema, lakini kubwa kwa wanamafia, kitendo cha kumteua Mheshimiwa mbunge kuwa naibu waziri kwa muda mpaka sasa hivi tunaenda kuvunja bunge, inaenda kuhairishwa au kuvunjwa, inavunjwa, inaenda kuvunjwa mwezi wa 6, hajabadilishwa, yupo kwenye wizara ile ile na nafasi yake ile ile mpaka kipindi hiki. Ametutendea mema sana wanamafia. Makofi kwa Mheshimiwa Rais, makofi kwa mbunge wetu. Sio wilaya zote zinapata wabunge. Sehemu nyingine unaweza ukakuta wilaya ina wabunge hata watatu hata wawili, lakini hakuna hata mmoja ambaye amepata hiyo nafasi. Kwa hiyo hongera sana sana mheshimiwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutufikiria wanamafia na kutuachia naibu waziri. Amekuwa mbunge, amekuwa naibu waziri mpaka sasa hivi. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ameboresha maslahi ya watumishi, kitu ambacho mnakiona nyinyi wenyewe na mmekisema kwenye mabango yenu hapo. Lakini pia amepandisha madaraja, mmeona, na kuna ambao wamepanda wengi tu, na ndio maana mwanzo nilisema afisa utumishi aje atambulishe, angekuwa anasema yale madaraja jinsi yalivyopanda, lakini naona ana dharura. Lakini pia ajira mpya, ambacho ndio changamoto ambayo tunakutana nayo sana tukienda kwenye mikutano vijijini huko. Wananchi wanasema tuna changamoto ya nani, watumishi wa afya hapa tuna mtumishi mmoja tu afanye kazi usiku na mchana, hapa tuna changamoto ya walimu. Lakini Mheshimiwa Rais ametuletea walimu. Basi kataja kwa ujumla idadi ya watumishi walioletwa ni 279. Mchangano wake afya tuna watumishi 119 wapya tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani. Katuletea watumishi 119 wa idara ya afya, yani kada ya afya. Lakini kada ya elimu tuna watumishi 109 tumeletewa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kada ya kilimo na mifugo tumeletewa watumishi 19. Kada ya utawala tumeletewa watumishi 10. Maendeleo ya jamii tumeletewa watumishi 13. Kada ya ujenzi mtumishi mmoja. Kada ya ardhi mtumishi mmoja. Fedha watumishi watatu. Biashara mtumishi mmoja.
Mipango watumishi wawili na sheria mtumishi mmoja. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Na wengine tunaambiwa kwamba wapo njiani wanakuja. Ndugu zangu, pia Mheshimiwa Rais ameweka sera nzuri ya watumishi, swala zima la kuchukua mikopo, kukopa. Kuna mikopo ya hazina. Mikopo ya hazina ambayo haina riba. Watumishi, ile mikopo tuitumie. Tumekuwa na changamoto ya watumishi kwenda kukopa mikopo, sisemi kwenye mabenki, lakini tunakwenda kwenye kausha damu. Tunaacha kadi zetu kule, tunamahanika kule, tunadhalilika kule. Kwa hiyo niwaombe watumishi, kuna mikopo hii ya hazina, watumishi mpo, walimu, watumishi wa afya, kilimo, mifugo, biashara na watumishi wote, watendaji ambao mko kwenye idara ya utawala, nendeni mkakope mikopo ya hazina ambayo mikopo ile haina riba kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini vile vile nchi yetu chini ya Mheshimiwa Rais ana kitengo au ana taasisi inaitwa WCF ambayo yenyewe inahusika na mafao kwa ajili ya wafanyakazi. Mfanyakazi kama akitokea kaumia kazini, apata ajali akiwa kazini, apata changamoto yoyote akiwa kazini, akienda huko wanamfidia, wanampa fidia. Kwa hiyo niwaombe watumishi, ikitokea mpata changamoto yoyote, kuna viongozi hawa vyama vya wafanyakazi, hawa tuwatumie vizuri. Nimesema wajitambulishe hapa ili tupate kuwafahamu. Mwingine yupo hapa lakini hata hajui mwenyekiti wake ni nani, wa chama cha wafanyakazi, katibu ni nani. Lakini tuna mkurugenzi ambaye anahusika moja kwa moja na upande wa halmashauri. Tuna dasi, ikitokea una changamoto yoyote, toa taarifa zako za kiutumishi hapa. Tumezoea mambo haya au hiki ambacho tumekifanya leo kukifanya Mei Mosi, uongo. Sasa sisi tumejiweka tofauti, tumeona tufanye siku ya leo. Mei Mosi tutafanya, lakini hii imekuwa siku maalum kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mitano tena. Ndugu zangu watumishi, basi kashazungumza mengi, lakini japokuwa watumishi mnafanya kazi, lakini kuna mahitaji ambayo mnatakiwa myapate, na mojawapo ikiwa mazingira mazuri kazini, ambayo Mheshimiwa mbunge hapa alitaja wakati anazungumza. Miundombinu ya kufanyia kazi. Leo watumishi mlikuwa mwingine jengo la kilimo, mwingine yuko kwenye jengo si jengo gani, mkurugenzi si, yani mlikuwa mmetawanyika, kila mmoja yuko kwenye jengo lake, na majengo mengine ukienda kuyatazama wako wanasema hii ndio jengo la mkuu wa idara. Lakini kupitia kwa Mheshimiwa Rais sasa hivi mmehamia kwenye jengo lenu jipya, si ndio? Jipigeni makofi. Na kuna watu wanajipiga pale selfie, huwa nawaona kwenye status. Naona niko hapa hivyo. Kwa miundombinu mizuri, lakini vile vile umeme. Mtumishi hawezi kufanya kazi sehemu ambayo umeme una changamoto, anahitaji aingize data zake, kompyuta, kwenye kompyuta na mambo mengine. Kwa hiyo hii inarahisisha utendaji kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameleta miundombinu ya umeme, ukiacha kuwahudumia wananchi, lakini pia kuwafanya watumishi waitumie ule umeme kwa ajili ya mambo yao ya kazini, kurahisisha utendaji wao kazini, lakini vile vile hata kwenye makazi yao. Sehemu ambayo ina umeme, mtumishi atakaa akiwa comfortable. Na Mheshimiwa Rais kaleta umeme umevuka mpaka Chole. Makofi kwake. Na Mheshimiwa mbunge nilimuona alikwenda kule Chole kwenda kuwaambia jamani, umeme umefika, umevuka maji. Lakini vile vile umeme umefika vijijini, ambapo huko vijijini kuna watendaji wa vijiji huko, kuna watendaji wa kata huko, lakini vile vile kuna kada nyingine mbalimbali za elimu na afya vijijini ambapo pia wanahitaji umeme. Wanapokwenda watu kupima malaria maabara kule chini, lazima wanahitaji umeme ili majibu yatoke. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais analeta umeme ili kurahisisha pia kazi zetu sisi. Lakini pia miundombinu ya maji, hatuwezi kufanya kazi bila maji, na ndicho ambacho kinafanyika sasa hivi. Tuna miradi mingi sana ya maji. Injinia maji yuko wapi? Leo shilingi ngapi zipo? Kaleta.
Bilioni 7. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Anahakikisha kwamba kila kijiji na kila mwananchi anatakiwa awe na maji. Mtumishi ukishakuwa na maji huwezi kupata shida. Kwa hiyo kwa sasa hivi changamoto ya maji katika wilaya yetu imepungua kwa kiasi kikubwa sana, na mnaona jinsi miradi na miundombinu inavyosambazwa ya maji. Lakini kwa upande wa barabara pia Mheshimiwa Rais ameleta barabara ili mtumishi pamoja na wananchi wapate kupita na kufika kwenye maeneo yao kwa urahisi na kufika kazini kwa urahisi. Sehemu ambayo ina changamoto ya barabara, mtumishi huwa anapata shida na visingizio vinakuwa vingi sana. Kikaona hayo, kaona atupatie barabara. Lakini pia vitendea kazi, tumepata pikipiki. Uongo? Kada ya ugani wamepata maafisa ugani pikipiki, wamepata maafisa mifugo pikipiki, wamepata watendaji wa kata, maafisa tarafa, wakuu wa idara mmepata magari. Lakini hata mimi gari yangu nafikiri mnaiona. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nafikiri mnaona. Kwa hiyo anaweka mazingira mazuri. Yaani sisi kama watumishi tunasema hivi, hatumdai Mheshimiwa Rais, anatudai yeye. Yaani tuondoke na nini? Na kauli hii kwamba sisi hatumdai, bali yeye ndo anafanya nini? Anatudai. Na tunataka tumlipe nini? Tunamlipa dua na maombi ya afya njema na mitano tena, mitano tena. Kwa hiyo watumishi wa umma tumepata nyenzo za usafiri tumezipata. Lakini vile vile tuna nyumba za watumishi tunajengewa na zingine tayari zimeisha. Bweni, Ndagoni na sehemu nyingine tuna nyumba za watumishi zinajengwa. Siwezi kutaja kote, lakini vile vile wakuu wa idara pia mna nyumba mmejengewa nzuri kabisa. Bariki Mafia, Mungu bariki Mheshimiwa Rais, asanteni sana.